Isede, isede, lalo iloi. Isede, isede, lalo iloi. Isede, isede, lalo iloi.
Isede, isede,
Lalo iloi.
Isede, isede,
Lalo iloi.
Isede, isede.
Lalo iloi.
Ah, mababu, kwa kuwa ndafuata maagizo yako, basi naomba pia wewe nawe uwe pamoja hapa nasi. Naona Mtume Aziz tumepatana tena, kwa kuwa leo hakuna jambo unaweza lifanya ili umtoe mbinti hapa,
Nyamaza, nyamaza. Wakati alikuwa anachukuliwa ulikuwa wapi?
kwa kuwa nilipigana nao na kwa kuwa wewe mwenyewe nguvu zako pia zinahitajika.
Na kuuliza wakati Mrefu alikuwa anachukuliwa na anaokolewa na Mtume Azizi ulikuwa wapi?
Mwenyewe tulikuwa hapa na tulipigana nao,
Mbona mnaibisha msimu nyinyi?
tunaibisha mizimu na ndio anayenipea nguvu, ndaweza kuaibishaje?
Hizi matakataka nazilipa bure, mimi nawalipa bure. Kwa nini mliacha Mrefu akachukuliwa? Kwa nini? Kwa nini? Ustahili kuongea mbele yangu wewe mganga. Kwa maana kila maagizo nilikupea wakati mfalme alisema.
Acha nikwambie,
Mbona mkaacha Mrefu akakuja kuchukuliwa hapa na Mtume na dada Sara?
acha nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa unajua nguvu zangu sasa si vile zilikuwa zamani, nahitaji kwenda baharini kuziongeza. Na kwa kuwa unajua vizuri dadako mwenyewe akiwa na Mtume Azizi wakishikana na nguvu zaidi kushinda zangu, na nilipigana nao na wote walinishinda nguvu, ndio maana haikuwezekana.
Wakati mliua, mlifanya huyo kijana sacrifice. Wakati nilimfanya sacrifice nilikuelezea aje? Utume hao wawili wakuja wakasimamia hiyo mwili kwa maana tulikuwa tunahitaji. Dakika ya mwisho mlifanya nini?
Hiyo ni kazi yao waulize, hiyo ni kazi yao waulize.
Sifai kuwauliza, wewe ndio nafaa niulize kwa maana nilikuambia chukua dawa uwape.
Unafaa uniulize, na kwa kuwa ulinipea maagizo ni watume na niliwapea dawa, kwa kuwa unajua kijana uliyeniletea mwenyewe anapenda mchezo, wajua mzee anapenda mchezo, ulikuwa unataka nifanyaje? Na kwa kuwa siwezi ua vijana wako bila ruhusa yako.
Matikiso, ushaharibu mizimu. Mshaleta shida katikati ya bahari. Kwa maana nimetolewa huko nikiambiwa aende kuna waka moto. Na ni kweli. Mahali nilisema Mrefu apelekwe sijampata. Kwa nini?
Najua Mrefu alikuwa afai kuwa chakula chetu, lakini kuna jambo ambalo nimelipanga na ambalo nalihitaji
Wewe mwanamke, nikikutoa Bangkok nilikwambia kazi ya Kenya tunafanya aje? Ongea na sauti, acha kuniongelesha nikawa unanitongoza umbwa hii.
Umeniambia tunapaswa
Alafu huyo mtu ako wapi?
mpaka
Ako wapi?
ndio namtafuta,
Hebu songa hapa kwa maana sitaki kusongea.
ndio namtafuta.
Mnajua huyo kijana nilikuwa nimeenda gharama ya pesa ngapi ndio akuja auliwe?
Najua
Nilikuwa nimetoa pesa ngapi ndio nikubalishiwe nikuje nimfanye sacrifice?
najua,
Na unajua kwa nini nilikuwa nafanya hiyo sacrifice?
najua.
Unajua. Kwa hivyo unajua. Unajua. Na mbona saa hii ako wapi? Mmebaki wangapi? Mlikuwa wangapi?
kwa Mama Sifuna,
Tulikuwa wawili, tuko watatu.
huyo mwanamke ambaye natuma vijana wako, kwa kuwa wanadhaningi mimi mchezo tu, unafaa wape masharti.
Wewe mzee, nafikiria ukikuja kazi nilikuambiaje? Nilikuambiaje?
Nakubali kazi kwa bidii.
Wakati mlikuja mkaniuliza tufanye aje Mrefu shamfanya sacrifice, niliwaambia nini? Niliwaambia nini? Kaa chini. Mjinga wewe. Wewe ndio unajiita sasa. Wewe ndio unajiita sasa. Ni ukweli.
Meno yangu.
Nimekuuliza, wewe ndio unajiita sasa.
Meno yangu.
Ha? Wewe ndio unajiita sasa.
Meno yangu.
Na nikakuuliza unatosha uongozi, uliniambia nini? Uliniambia nini?
Meno yangu.
Ongea. Ongea.
Meno yangu.
Uliniambia nini? Uliniambia nini?
Meno yangu.
Eh?
Meno yangu.
Uliniambia unatosha nini?
Uongozi.
Wakati nilikuambia endeni saa 9 usiku mkachukua ule mwili, mlifanya nini? Ha? Sasa ongea na mimi.
Ndio.
Kwa maana mumekosa mahali pakubwa sana na mumekanyaga mahali hamfai kukanyaga, na mnafanya kazi na ule mtu hamjui ni mtu aina gani.
Sasa
Wewe funga mdomo. Funga mdomo mama. Funga mdomo, usifanye nikukule ukiwa mbichi.
Sawa. Sawa mama Kifuni.
Sasa
Ndio.
wewe ndio ulikuwa group leader wa hii kazi.
Ndio.
Mrofi alienda wapi?
Mulisema mtatupatia nguvu ya kupigana na watumishi wa Mungu.
We niongele. Unaimba ama unaongea? Mzee. Mzee.
Waona kazi hiyo mzee yafanya.
Ole wako sina bunduki. Ole wako sina bunduki. Tunaelewana? Sasa nakuuliza swali. Mrefu yuko wapi sasa?
Mrefu
Kwa maana mahali ilifaa nimpata na mizimu, sijampata. Ninataka uniambie mwili wa Mrefu uko wapi? Sasa hebu ongea, unanimalizia wakati, kwa maana nina kazi za maana sana za kufanya kuanzia sasa hivi.
Mrefu aliokoka,
Aliokoka na nani? Maiti inaokokanga. Ushaiona maiti ikiamka moja linaenda kuokoka?
alifufuliwa mtumishi wa
Alifufuliwa na nani?
Kwa Mtume Aziza alikuwa hapo na dadako
na alitushinda nguvu, hatungeweza pigana na hatuna nguvu ya kutosha,
walimwamsha, na kwa kuwa
Mganga Malikizo, ujitayarishe kurudi Tanzania.
walituweza.
Kwa maana nimekupea kazi na kupea kazi ya bure, pesa nakupea, unajifaitisha, lakini mimi mwenyewe kama Mama Shifuna sina faida. Ni ukweli?
acha nikuambie wewe mama,
Unaniita mama?
na kwa kuwa mimi Mama Sifuna
Unaniita mama? Umeniita mama? Ni ukweli? Umeniita mama? Maneno zako. Nimekuambia utarudi Tanzania, kwa maana hiyo mwili wa Mrefu ilikuwa mwili wa dhamana kwa kazi zetu.
nimekuambia kuwa mimi nina kazi yangu ndafanya ambayo Mrefu arudi, na kwa kuwa unafaa utumize hasira zako. Kuna mama mjamzito nataka aendewe, na kafara yake itatusaidia kurudisha Mrefu. Na kwa kuwa kama unaona mimi mwenyewe siwezi hii kazi, basi mimi mwenyewe ndakuachia kazi yako.
Haina shida, kwa maana ningekuwa na ule Mrefu hangechukuliwa. Ningekuwa nimesimamia hiyo kikosi hangechukuliwa. Mbona nakupa dawa na kuambia mimi nimeitwa baharini, naenda kutengeneza sherehe, naenda kutayarisha mali wageni watakao wanyakue mwili wa Mrefu, alafu naenda nawaambia nini?
Mwenyewe ulikuwa umeenda uliza vijana wako kuwa hata wote nikiwapa dawa hawazitumii sahihi ninavyowapea.
Naenda kuambia nini?
Mwenyewe tulipigana nao.
Wachana na mimi mzae.
Mzae,
Mzae wachana na mimi.
nafikiria hamunitambui.
Wachamwambia achana na mimi.
Nafikiria mfanyi nini?
Ona vile mzee wako anacheza.
Nikiongea sipendi mtu kuongea. Nikiongea mtu sipendi mtu kufanya nini?
Kuongea, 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 kuongea.
Sipendi mtu kufanya nini? Wachilia hii kiboko.
Tumsaidie huyu.
Umeambiwa unyamaze.
Kazi yenu ni kupiga simu, Mama Shifuna, tunafungiwa nyumba. Mama Shifuna, mamangu ni mgonjwa nyumbani. Mama Shifuna, ole wenyu. Msipopata mwili wa Mrefu, kila mtu atakosa mamake. Nimesema tukikosa mwili wa Mrefu, my friend, kwanza wewe ndio nitaanzia.
Ndio niende kazi, niambie kazi uongee.
Acha ujinga, mimi ndo nilikuleta hapa, nilikutana wewe hapa,
Niende ukaniambie kazi uongee.
Unaona watu wako nilikwambia uwapange.
tulipatana hapa.
Hawa wazee ndio ulioniletea vijana, kwa kuwa wanafuata amri yako.
Wazee nilikuambia. Basi
Ngada
ndio mtajua kweli mbingu zimetatarika.
mbingu tayari inatatarika. Hai Mama Shifuna, binti yangu, binti ya Mizimwi,
Mzee wa mababu,
nakuambia hali si hali. Ulikuwa wapi wakati Mrefu alikuwa anaokolewa?
mzee wa mababu uliniacha baharini.
Wakati uliniambia niandae mali mizimu zitakula mwili wa Mrefu.
Basi sikiliza na nisikilize kwa makini sana. Anga inatatarika. Hakikisha ya kwamba mwili wake Mrefu umepatikana, kwa kuwa mizimu wataiachilia hasira yao kwa ajili yenu. Na ukumbuke, wakati mizimu wataiachilia hasira yao, itabidi nimemnyang'anya mzee huyo kende lake bila hata kufikiria, kwa kuwa sasa hivi vita tayari vimetangazwa. Kwa hivyo harakisha na utumie mbinu zote jinsi na ambavyo utampata Mrefu, kisha ujichunge sana, kwa kuwa Mtume Aziz naye anapanga vita dhidi ya mizimu hii. Kwa hivyo tunapaswa kuwa na jeshi letu tayari ili tukaweze kupigana kweli. Mama Shifuna, Mama Shifuna, hakikisha umeifanya kazi hii, kwa kuwa muda unayoyoma.
Ndio mzee wa mababu. Mzee wa mababu. Mzee wa mababu.
Ndio, swalisha swali lako.
Nina swali. Huyu mganga ulimtoa TZ.
Ndio,
Naona leo tumrejeshe. Kwa maana anatupea hasara. Kwa maana anaharibu mizimu. Na sasa hivi mizimu zimekasirika.
basi fanya hivi Mama Shifuna,
Ndio mzee wa mababu.
hakikisha ya kwamba unafuata kila taratibu ambaye anakueleza, kwa kuwa mimi nitampa masharti, kisha kupitia yeye atakupa mwelekeo. Tunaelewana?
Asante mzee wa mababu.
Basi mimi naondoka, ila hakikisha umefuata masharti yale niliyokueleza.
Ndio mzee wa mababu.
Harakisha, kwa kuwa hatuna muda.
Asante mzee wa mababu. Haya, mganga Matikiso.
Na sasa mganga ameenda wapi?
Mganga ameenda wapi?
Pia nyinyi
Mganga ameenda wapi?
Ah, mganga wetu ako wapi?
nilishawaambia mshakosea. Ndio maana mumeona mpaka mzee wa mababu anaongea akiwa hewani. Kwa maana tungekuwa tumefuata maagizo, mzee wa mababu angeongea akiwa hapa tukimuona. Mizimu zimekasirika.
Nauliza mganga ako wapi?
Na wenyewe mtajua jinsi mtarejesha huyo Mrefu.
Mganga ako wapi?
Nafikiria mmesikia venye mzee wa mababu amesema, tujue venye mwili wa Mrefu utarejea.
Najua, lakini mganga ako wapi?
Basi, mimi sijui.
Sema,
Najua.
nilikwambia utulize hasira zako kuwa nimeweka mpango ambao utafanikisha kurudisha Mrefu. Kwa huu binti aliye hapa ni mjamzito na kafara yake ndio itatusaidia.
Najua
Mtoto wake itatusaidia kurudisha Mrefu. Anahitajika kutolewa kafara ili Mrefu aweze kurudishwa hapa.
uko na hakika huyu mama tukimfanyia kafara, tutoe huyo mtoto ako ndani ya tumbo yake, tutapata Mrefu.
Nina uhakika na jambo lile, nina uhakika na lile ninalosema.
Mama Shifuna, mbona ufuati masharti? Nilikwambia ya kwamba chochote na ambacho mganga huyu atakuelezea unapaswa kutii.
Pole mzee wa mababu.
Ndio, wakati na ambapo kafara ya mtoto huyo itafanyika, basi kupitia kilicho ndani ya mwanamke huyu tutaweza kumvuta Mrefu mahali popote na ambapo aliko. Je, unanielewa?
Na kuelewa mzee wa mababu.
Kisha huyu mama anapaswa kutolewa huyu mtoto kama bado ako hai, ili uchungu ambao uko ndani yake tukaweze kuutumia kukifanya kitu bora kwa ajili ya kimizimu.
Mzee wa mababu, nina swali.
Ndio swali,
Umeona huyu mama ametosha, ako sawa mbele ya mizimu, anaweza fanyiwa kafara.
ndio, ndio, mwanamke huyo anaweza kuifanya kafara nzuri sana. Haya mganga,
Naam.
endelea na kazi yako, bali nitakupa mwelekeo na taratibu.
Asante mizimu, asante mizimu, kwa kuwa pia wewe mwenyewe umejisikililia vizuri. Kwa huu mwanamke kafara yake itatusaidia. Na hii kafara, kwa sababu wewe ndio una haja sana na Mrefu, wewe ndio nataka uweze ikamilisha.
Mganga Matikiso, hiyo kafara mzee wa mababu alinikanya hata nikitoka baharini, kwa maana ni kitu alipokiona mbeleni, na akaniambia utakuja na mwanamke mzito, kwa maana ushajua mizimu zimekasirika.
Ndio makuu.
Hiyo kafara inastahili wewe mwenyewe ukaifanye, kwa maana mimi mwenyewe Mama Shifuna kuna kafara inaningojea.
Kwa kuwa umekataa kuifanya hii kafara, basi mimi mwenyewe nitaifanya. Na kwa kuwa umesikiza mzee alivyosema kwa uchungu wake, utafanya Mrefu alipo mahali alipo aje. Umeelewa?
Nimeelewa, lakini
Kwa kuwa tushamaliza kumuua, basi nyama zake nazo tazila. Kwa pia nyama zake zitatuongeza nguvu, ikiwemo nyama za mtoto ambaye atatolewa hapo.
Kwa maana huyo mtoto anatakikana apelekwe baharini akiwa na hizo madamu na kila kitu kutoka kwa tumbo lake. Hatufai kuacha hata kitu moja pale, tunazibeba tunaenda nazo.
Najua
Ya pili, huyu mwanamke anapelekwa kwa mfalme, atakaushwa hapo pale na kuni, na wafanya kazi watamkula, kwa maana naona wamekuwa vichwa ngumu. Hiyo ndio itawapea nguvu.
Kwa kuwa kuna jambo nilikuwa nataka kuambia Masifuna.
Ndio mganga wangu.
Hawa vijana wawili, siku ambao tena watakosa kufuata masharti, basi adhabu nao yao ni kifo tu.
Ndio mganga wangu.
Kwa hivyo jitahidi na jambo nililokuambia, kuwa hata ukipata nimewaua, usijaribu kuniuliza swali lolote,
Ndio mganga wangu.
kwa kuwa hao ndio waliofanya Mrefu akachukuliwa. Na tukianza na mzee kwanza, hata mwenyewe hayuko hapa. Mwili ndio tunao, lakini akili yuko hapa.
Mganga wangu,
Ndio.
naomba kuna wimbo inastahili tuimbe kama huyu mwanamke amelala chini, kwa maana kwa sasa hivi hajielewi, hajui mahali yako, hajui chochote, wala hawezi ongea.
Hajui, hawezi.
Inafaa tumlalishe chini, tumzunguke mara 7.
We binti, naomba uweze kulala hapa chini na ulale na mgongo wako, mgongo ukiwa juu, kwa kuwa tukimweka hivyo hata mwenyewe tukimzunguka hatajielewa. Baada ya kumzunguka tutamgeuza ili kafara iweze kufanyika.
Ndio mganga wangu.
Naona mtengeneze duara.
Isede, isede, lalo iloi. Isede, isede, lalo iloi. Isede meremo, lalo iloi. Isede, isede, lalo iloi. Isede, isede. Mnasema lalo iloi, si ati mnanifuata kama mmenyamaza.
Tunaelewa kuwa vijana wako ndio huko umewafunza huyu.
Isede, isede, lalo iloi. Isede, isede, lalo iloi. Isede, isede, lalo iloi. Isede, isede, lalo iloi.
Isede, alo,
Simameni mahali hapo. Mganga wangu, imefika masaa kwa maana anafaa tuwe tumemaliza. Kwa hivyo naomba nimkeuze.
Waweza mgeuza. Mababu, kuwa hisi kisu ndo kitachotumika kumuua huyu mwanamke, na tupate mtoto wake ili tumrudishe Mrefu upande wetu. Basi wakati umewadia, naomba wewe mwenyewe ukiongeze nguvu ili uchungu wa mwanamke ukusaidie. Mababu nawaita.
Mganga wangu, tunafaa tupate maagizo kutoka kwa mzee wa mababu. Mzee wa mababu! Mzee wa mababu! Mzee wa mababu!
Nakusikiliza.
Naomba uweze
Zungukeni mara tatu, kisha kisu hiyo uidunge katikati ya miguu ya mwanamke huyo, huku kulia huku kushoto, kisha udunge kisu hapo katikati. Zungukeni mara tatu.
Isede, isede, lalo iloi.
Cheza wewe, cheza wewe, cheza, cheza wewe, cheza, chezea mizimu hii.
Isede, isede, lalo iloi. Isede, isede, lalo iloi. Isede, isede, lalo iloi. Isede, isede, lalo iloi.
Isede, isede,
Lalo iloi. Isede, isede, lalo iloi.
isede, isede.
Lalo iloi.
Ah, mababu, kwa kuwa ndafuata maagizo yako, basi naomba pia wewe nawe uwe pamoja hapa nasi. Naona Mtume Aziz tumepatana tena, kwa kuwa leo hakuna jambo unaweza lifanya ili umtoe mbinti hapa.
Mganga wangu, harakisha. Ni mbona usifuate maagizo ya mzee mababu?
Kuwa nimemfuata maagizo na wewe unaona kitu kimetokea hapa.
Haujafuata hata kidogo, kwa maana uliambiwa utunge kisu mbele upande wa kulia na kushoto wa mkono wake na udunge katikati. Mbona umechelewa kufanya hilo?
Kwa kuwa ulikuwa unaona nikienda tu, ulikuwa unataka nifanye nini?
Mganga wangu, mbona unataka mizimu ziangamie?
Kumbuka, palipo na njia hapakosi nia. Kuwa nilikuwa najua Mtume Aziz atakutoa mbinti, na kuna mbinti wa pili ambaye nimetengeneza, na huyo mbinti wa pili hata ukiuliza mzee wa mababu atakwambia alikuwa huyo, alikuwa tu wa kumzubaisha Mtume Aziz.
Mzee wa mababu,